Nimemsomesha, kuna gharama nimezitumia, atokee tu mtu huko kirahisi rahisi ningeumia. Lakini pia japokuwa naumia kwenye maamuzi, ningefikiria mara mbili. Ndio swala nilokuomba mimi, kweli una maumivu ya mwanao, lakini fikiria mara hizi mbili kwenye maamuzi. Mimi nikuombe tu mzee wangu, kwa sababu hata yule kijana hapo unapomuona ni kijana mwaminifu, tena mwaminifu kweli kweli. Na wewe mfano mfupi, wewe mwenyewe unaona mali zako zote hapa kijijini anazisimamia yeye, lakini sio wewe tu, wapo baadhi ya watu ambao pia anasimamia mali zake, ni mwaminifu vibaya mno.
Ndio maana kumbe katika ule uaminifu wake akaniharibia binti yangu, si ndio? Sema ndio. Utamaduni anapokwenda hapa. Yaani ule uaminifu wake ndio kaja kuniharibia mimi mazingira pale nyumbani. Hilo lako nitalifikiria. Lakini naomba tafadhali ujumbe wangu naomba ufikishe vizuri. Kama nilivyokuagiza naomba ufanyie kazi vizuri, mfikishie. Naomba tafadhali tabia isijirudie tena. Sipendi kucheza na mali za watu. Msipende kabisa. Mimi sipendi kucheza na mali za mtu na nyinyi msipende kucheza na mali za watu. Huwezi kujua yule mtu amepata gharama kiasi gani, ameumia vipi mpaka kufikia pale alipofikia. Alafu nyinyi mnakwenda tu jumla jumla tu bure bure tu. Sawa, nimekusikia na nimekuelewa. Nitalifanyia kazi na majibu utayapata.